Wawakilishi wa wadi kaunti ya Garissa wameshutumu ugawaji wa fedha za kusawazisha katika maeneo bunge yao yaliyotambuliwa kama maeneo yaliyotengwa. Wakizungumza baada ya kukutana na maafisa wa tume ya uwiano na mapato, wawakilishi wadi wa Garissa walisema kuwa kwa kuzingatia idadi yao ya watu, ukubwa wa ardhi na ukosefu wa huduma za kijamii katika kaunti yao, walitarajia kupata fedha zaidi kutoka kwenye mgao wa kitaifa.
Just please, for once, just say, please for once, just say
Now, the issues being raised by members of the focus group from township constituency, one is on the amount of resources that they expected the entire of township to be defined as marginalized. But the criteria we use to identify who is marginalized looks at access to education in terms of primary school attendance rate, secondary school attendance rate, access to electricity, access to water, and access to sanitation.
We raised also our genuine concern. As a Garissa County, we received around 780 billion, I think around 780 million for Garissa County. But reallocation, allocation within for the wards and also sublocations was not fairly done. That's one of the concerns that we have raised.
Equalization fund ni mzuri, but accountability and transparency. Sio kila mwaka tunasema equalization, equalization. Lazima tujue mwaka hii ile pesa imepeanwa imefanya nini, tumeimprove ama bado tuko pale. Lakini pesa 10 years down the line tangu devolution imeanza, hatujui ni nini imefanya, na kila mwaka tunaongea habari ya equalization, equalization. So they must pull up their socks, wahakikishe ya kwamba pesa wamepeana waifuatilie, wa monitor, waone ya kwamba hiyo pesa imetumika vile inatakikana.
Na wenzangu nikiwa na wao hapa, kweli hatukuridhika na ugavi wa hiyo rasilimali ama pesa ambayo wamezileta ya Equalization Fund. Manake tumeona ukiangalia ile population walituonyesha Dadaab na constituency nzima iko na nyingi sana, lakini ile pesa tumepewa kama wards hasa ya Dadaab na kwingineko kama Damajale zote ni chini.